God. Leo nitakufundisha somo muhimu zaidi, kwa nini watu wengi hawafanikiwi kwenye ardhi waliozaliwa ama ardhi waliokulia. Utakuta mtu kwenye ardhi aliyozaliwa ama kwenye ardhi aliyokuwa hapati mafanikio kiurahisi mpaka atoke aende sehemu nyingine. Utakuta mtu kazaliwa Kigoma, Kigoma hafanikiwi mpaka atoke aende Dar es Salaam. Sio lazima wote, lakini wengi wao ipo hivyo. Nitakuletea ushahidi wa kibiblia. Mungu alishawahi kuambia watu fulani watoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili akawabariki. Nakuletea ushahidi huo ukisoma kitabu cha Mwanzo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Biblia inazungumza kipindi hiko Ibrahimu alikuwa anaitwa Abraham, na Mungu akamwambia hivi, Bwana anakwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Hii ni Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Angalia hii inaendelea mpaka mstari wa 4. Mungu alikuwa anamwambia Ibrahim atoke kwenye nchi aliyozaliwa yeye na nchi waliotokea baba zake, aende kwenye nchi nyingine. Huko ndiko atakapombariki na kumfanya kuwa taifa kubwa. Lakini Mungu hakuishia hapo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 3, Mungu anamwambia Yakobo, mtu mwingine huyo tofauti na Ibrahim, anamwambia Yakobo, rudi katika nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yakobo alikuwa kwenye nchi ya Laban, na Mungu akamwambia rudi kwenye nchi ya baba zako. Kumbe maeneo yakibadilika unaweza ukabarikiwa. Sasa kwenye key point yangu, kwa nini watu wengi hawafanikiwi kwenye maeneo waliokulia ama maeneo waliozaliwa? Sababu kuu ya kwanza ni wivu. Utakuta mtaa uliozaliwa watu wengi sana wanakuonea wivu. Watu wengi wakishaanza kukuonea wivu, chuki zinainuka. Katikati ya chuki, mafanikio yanakuja kwa shida sana, upinzani unakuwa mzito, vita inakuwa ni kali. Sababu ya pili ni kukataliwa. Utakuta tokea huko mdogo, washikaji walikuwa wanakukataa tu, yani hawaamini kitu ambacho unafanya. Wanasemaga nabii ya kubariki kwao. Huu ni usemi wa Kiswahili tu. Ah, wewe si mtoto wa fulani bwana, ah, wewe umekuwa tu tunakuona. Kuchukuliwa poa kuna wafanya watu wengi washindwe kupambana vizuri kwenye ardhi ambazo wamezaliwa. Historia mbaya. Utakuta mtu familia yake ilikuwa na historia mbaya, babu yake ilikuwaga mchawi labda, baba yake labda alikuwaga muuza mboga mboga. Yaani mtu ana historia tu ambayo haieleweki. Kwa hiyo hicho kitu kinaweza kikamchelewesha kutajirika kwenye ardhi ambayo amezaliwa. Imani za kishirikina. Utakuta kuna wazee wanakuonea wivu. Ha, mtoto fulani kazaliwa tunamuona. Leo ananunua gari, ngoja tumuonyeshe. Ukosefu wa fursa, wingi wa fursa. Utakuta sehemu uliozaliwa labda haina fursa nyingi, lack of exposure. Ukosefu wa uzoefu, experience ya maisha. Utakuta kadri unavyozidi kusafiri, unazidi kufungua upeo wa akili na kuweza kugundua vitu vingi vizuri na fursa nyingi ambazo zinalipa zaidi. Lakini ukosefu wa mtazamo mpana, Ukikaa sehemu moja, mtazamo unajifinya. Mtazamo ukijifinya, unajikuta unakosa mawazo ya uzalishaji, mawazo makubwa. Lakini unapotoka nje, unajifunza vitu vingi kupitia watu wengi na unajikuta unafanya vizuri zaidi. Lakini kutothaminiwa nyumbani, watu wengi kwenye familia zao tu zenyewe hawathaminiwi. Kuna rafiki yangu mmoja ananiambia leo hii ana miaka 30, lakini hata akienda kwao mama yake anamwambia wewe osha vyombo, alafu ni mwanaume na ana watoto. Ina maana familia haithamini. Huwezi kumwambia mtoto wa kiume mwenye miaka 30 na watoto aoshe vyombo kwa tamaduni za Kiafrika. Na watu wengi wanaoshindwa kufanikiwa, utakuta mtu mwingine mpaka na miaka 30 anakaa kwa mama yake, anakaa kwa baba yake. Hayo ni makosa, hasa kwa mtoto wa kiume. Kwa mtoto wa kike kama hajaolewa kimaadili, anatakiwa akae nyumbani, Yaani mwanamke kimaadili, tukiacha mambo ya education, globalization, tukiacha hayo maswala, mwanamke kama hajaolewa anatakiwa akae nyumbani, kama kazi afanye akitokea nyumbani mpaka pale atakapoolewa. Lakini masuala ya globalization yanaruhusu vitu kama hivyo, mwanamke kapambana na sehemu yoyote hivi na hivi. Sizungumzii sana mambo ya globalization leo. Leo nazungumza kwa nini watu wengi hawafanikiwi kwenye ardhi ambazo wamezaliwa. Solution yake ni siku zote penda kutafuta changamoto mpya. Ukiona sehemu moja umekosa, jifunze kutafuta na sehemu nyingine. Ukiona wazo hili limefeli, jifunze kuwaza na mawazo mengine, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Ukiona kwenye ardhi yako haufanikiwi sana, badilisha ardhi, kwa sababu Mungu aliweza kumwambia hata Ibrahim abadilishe ardhi. Mungu aliweza kumwambia hata Yakobo abadilishe ardhi. Mungu aliweza kuambia hata wana wa Israeli watoke nchi ya Misri waende kwenye nchi ya ahadi, huko atawabariki zaidi. Usiogope kutoka kwenye nchi uliokopo mwanzo kwenda kwenye nchi nyingine. Hiyo ni formula ya kimungu. Mungu ana kawaida kumbariki mtu anapobadilisha mazingira. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe, usiache kutufollow, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka.
Kama umebarikiwa na mafundisho yetu mazuri kabisa kupitia channel yetu bora kabisa hii ya Rev_yaziel, Mungu akubariki zaidi. Lakini nikuhusie usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Lakini vile vile usiache.